Kajala Masanja ashindwa kuvumilia na kumwashia moto Soudy Brown baada ya Soudy Brown kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram chati zinazodaiwa kuwa ni za Kajala Masanja alizokuwa akichati na rafiki yake kuhusiana na mchakato mzima wa mahusiano yake pamoja na HARMONIZE. Sasa Kajala Masanja ameibuka na kumwashia moto Soudy Brown na kudai kwamba chati hizo ni za uongo, na Soudy Brown hakuweza kuzidumisha chati hizo kwenye ukurasa wake wa Instagram na akawa amezifuta baada ya Kajala Masanja kuwaka sana kuhusiana na chati hizo na kudai kwamba chati hizo ni za uongo. Lakini kwenye chati hizo zinaonyesha kwamba hawa wawili, yani anayedaiwa kuwa ni Kajala na huyo rafiki yake aliyekuwa akichati naye, kwamba alikuwa akimshawishi, yani huyo rafiki yake Kajala Masanja, inaonekana kama vile alikuwa akimshawishi huyo anadaiwa kuwa ni Kajala kurudiana na HARMONIZE, yani amsamehe na waweze kurudi kuwa pamoja. Na alimuuliza pia kama anampenda HARMONIZE, ambapo huyu anadaiwa kuwa ni Kajala Masanja alijibu kwamba ndiyo nampenda. Na hivyo huyu anayedaiwa kuwa ni rafiki yake Kajala alikuwa akidaiwa pia kumshauri huyu anayedaiwa kuwa ni Kajala Masanja arudiane na HARMONIZE. Sasa Kajala Masanja alidrop kwenye ukurasa wa Instagram wa Soudy Brown na kucomment kwa kuandika, wewe kunguru na kuheshimu, sitaki mambo, naomba unikome kama una story, kwani lazima uposti vitu. Then akaendelea tena kuandika, nia yenu niwape story ya kuandika, sitafanya huo upumbavu hata siku moja. Umeona? Then akaandika tena, umenikosea sana na umenikwaza. Lakini Kajala Masanja hakuishia hapo, akarudi pia tena paka kwenye kurasa wake wa Instagram kwenye story akamwandikia Soudy Brown ujumbe ambao unasomeka, usione na kaa kimya, ukadhani mimi mjinga, lakini ilipofikia wewe kutunga message kuonyesha jamii mimi nachati na mtu, umenikosea sana na umenikwaza. Kama unaombea wa kuandika si ukae kimya, kwani lazima uandike vitu vya uongo? Da, inasikitisha sana. Kajala Masanja akawa amekomea hapo. Je, kuna ukweli kiasi gani kwamba Kajala Masanja zile chats ni za kwake? Mpaka sasa hivi bado hatujafahamu, kwa sababu muhusika ambaye anadaiwa kwamba ni meseji za kwake, kwa maana ya Kajala Masanja, amezikana chati hizo na amemwashia moto mkali sana Soudy Brown. Je, kuna ukweli kiasi gani? Chukua time yako kuenjoy kwa kutazama hizi chats ambazo zinadaiwa kwamba ni za Kajala Masanja na majibu ya Kajala Masanja kwa Soudy Brown. Alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @TZTrends. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy. Till next time. Bye.